Timu sita zitashiriki katika awamu ya mwaka huu ya kinyang'anyiro cha raga kwa wachezaji 15 kila upande, almaarufu Bamburi Rugby Super Series. Mchuano huu utaandaliwa katika maeneo tofauti nchini Kenya na Uganda kati ya Aprili tarehe 26 na Juni tarehe 7.
Msururu wa raga ya Bamburi almaarufu kama Bamburi Rugby Series mwaka huu utashirikisha timu sita, nne zikiwa kutoka humu nchini na mbili za Uganda. Timu ya Ndovu, Kifaru, Papa na Chui zitawakilisha Kenya, huku Uganda ikiwakilisha na timu ya Rwenzori pamoja na Victoria. Kinyang'anyiro hiki kitatumika kutafuta vipaji vinavyokisiwa kung'aa katika miaka ya usoni.
Any player who demands participation at the senior teams, be it Kenya Sevens, be it Kenya 15s, he will be noticed and will be picked.
Kinyang'anyiro hiki kitaandaliwa kwa kipindi cha siku 5 tofauti katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini na pia Uganda. Ndovu, Chui na Victoria zimejumuishwa katika kundi A, huku kundi B ikiwakilisha Rwenzori, Papa na Kifaru. Mechi za kwanza zitaandaliwa Kampala, Uganda, huku Victoria na Chui wakifungua kichezo saa 8 mchana kabla ya Rwenzori na Papa kujitosa ugani saa 10 jioni. Awamu ya pili itashirikisha Papa na Ndovu kisha Kifaru dhidi ya Victoria katika eneo la Kakamega. Nakuru itaandaa mchuano utakaofuatia dhidi ya Kifaru na Rwenzori kabla ya Ndovu kumenyana na Chui. Kaunti ya Machakos itaandaa nusu fainali huku fainali ikitarajiwa kuandaliwa hapa Nairobi.
On top of rugby, when you have one venue as opposed to what we've had in the past where we had 3 or 4 venues, everybody then shows up, then you enjoy the matches and you enjoy all the entertainment that we
If you want to see those fruits, if you want to see success, you must work for it. You must work very hard and you must work very smart for it.
Waandalizi pia wanaimani kuwa Western Province kutoka Afrika Kusini watashiriki kwenye mchuano wa kukata na shoka na timu ya Kenya baada ya fainali ya kinyang'anyiro hiki. Kampuni ya Bamburi imetoa udhamini wa shilingi milioni 20 kufanikisha mchuano huu ambao kwa muda umetumika kuhakiki timu ya Kenya inapata ufanisi. Moses Wahisi, KTN Michezo.